Leo katika Stori Cheche.
Hatimaye sasa Diamond Platnumz amekuja na mwafaka juu ya Mbosso Khan Mshedede ambaye anatarajia kuondoka pale WCB Wasafi baada ya juzi maneno kuwa mengi sana kuhusiana na Mbosso. Je, atabaki WCB Wasafi au ataondoka? Sasa hatimaye Diamond Platnumz amekuja na majibu sahihi baada ya kufanyiwa interview kupitia Millard Ayo, Ayo TV YouTube channel, na akafunguka kwamba Mbosso yeye mwenyewe ndio ambaye ameomba aondoke ili kusudi aweze kwenda kujitegemea mwenyewe na aweze kwenda kujiendesha maisha mwenyewe. So Diamond Platnumz aliamua kukaa na akasema atakuja kuzungumza mwenyewe. Kama tunavyofahamu juzi, yeah, I think juzi alituma ujumbe pale kupitia Insta yake akasema bana, tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali story yote inazungumza kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutapata tamko rasmi. Sasa hatimaye sasa Diamond Platnumz ametoa tamko rasmi siku ya jana wakati anafanyiwa interview na Ayo TV, na amesema Mbosso yuko tayari kwenda kujitegemea na yoyote atakayemgusa Mbosso yeye na Diamond, yani haruhusiwi mtu yote kumgusa Mbosso, si ndio? Kwa hiyo Mbosso ataondoka WCB Wasafi kwa mujibu wa alivyozungumza. So aliyeomba kuondoka pale ni Mbosso, amesema sasa hivi ana uwezo wa kujitegemea, naweza kujiendesha vizuri. Sasa Diamond akasema kwa sababu ameongea kwa busara nzuri sana, maneno mazuri, akaamua haina haja ya kumchaji Mbosso kwa sababu ameongea maneno ya hekima, hajatoka kwa purukushani, hajatoka kwa sifa. So na yeye pia naye Mbosso ameomba kwenda kujitegemea, ushanifahamu bana. So hatimaye sasa Diamond Platnumz amekaa na kuzungumza. So that's the story kutoka kwake Diamond Platnumz. Baada ya kukaa muda mrefu, tulikuwa tunatamani tujue nini ambacho atakizungumza. Sasa hatimaye amekuja na mwafaka. E bwana, usiache kusubscribe BM36 Media and then turn on notification. Mimi naitwa BM36 Awa.